Kila mmoja wetu ajiandae kulinda thawabu zake. Kila mmoja wetu ajiandae kulinda thawabu zake. Kawaida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukikaribia mwisho, kunakuwa na mipango mingi namna gani mtu ataishi baada ya Ramadhani. Katika mipango hiyo iko mipango ambayo inakwenda kufuta thawabu, iko mipango ambayo inakwenda kuua ibada zote ambazo mtu kazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajibu sasa ni kukumbushana zile njia ambazo kwa njia hizo unakwenda kuangamiza thawabu zako. Kwa hiyo usaidiwe basi kwamba kila mmoja wetu ajipange kulinda thawabu zake. Thawabu zako ni ule ujira ulioupata kupitia mema yako uliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ana khiari kutulipa, lakini Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi. Kwa tunajenga matumaini kwamba Allah ametulipa na tunamuomba afanye hivyo, lakini hayo ni kumbembeleza Allah, si kwamba yeye ana wajibu wa kutulipa sisi. Sasa kile ambacho umepewa lazima ukijue kwamba hiki kinahitaji kulindwa, kwa sababu mpaka hivi sasa thawabu ulizo nazo kwa sasa hazina kazi yoyote kwa sasa. Thawabu hizo zitafanya kazi ile siku umekwenda katika mizani yako ya kupimwa baina ya mazuri na mabaya. Sasa ukienda pale, thawabu zako unazo mkononi, hujazifuta zile thawabu, zikaingia katika mizani zikawa ziko nyingi, dhambi zikawa ziko chache, ndio wewe unaitwa fahuwa fi ishati radhiya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, unakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. La kama umechuma thawabu, lakini siku ile wafika pale katika mizani huna kitu, hujakuta yale madhambi ndiyo mengi zaidi, fa ummuhu hawiya. Mwenyezi Mungu atuokoe na huo moto. Kwa hiyo kila wakati, hasa hasa tunapoelekea kwenye ukingo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kuambiana kwamba kila mmoja wetu ana jukumu au anayo kazi ya kulinda thawabu zake yeye mwenyewe. Hiyo kazi haifanywi na mtu mwingine, hiyo kazi unaifanya wewe mwenyewe.
Baadhi ya Waislamu tunadhani kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine katika upande wa maisha ni tofauti. Hakuna utofauti. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tofauti yake, kuna ibada inaitwa tarawih. Ibada hiyo haipatikani katika miezi mingine. Tarawih, kwa sababu hata hiyo qiyamul layl sio tumezembea, sio tunazembea tunafanya qiyamul layl mwezi wa Ramadhani. Qiyamul layl maana yake ni kusimama usiku kufanya ibada. Sisi Waislamu tumetakiwa kufanya ibada na kusimama usiku hata katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo tunapoongeza katika mwezi wa Ramadhani, hatumaanishi kwamba huu ndio mwezi hasa wa qiyamul layl, baada ya hapo tupumzike. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha kwamba katika Ramadhani kuna ile maraji, kuzidishiwa kila ambacho ulikuwa unakifanya katika miezi ya kawaida kikiwa na thamani ya sunna, katika Ramadhani kinapata thamani ya faradhi. Tofauti iko hapo. Kila ambacho ulikuwa unakifanya katika mwezi wa kawaida kikiwa na thamani ya faradhi moja, katika Ramadhani kinapata thamani ya faradhi 70. Tofauti iko hapo. Kisha jambo dogo tu ukifanya unapata msamaha.
Jambo dogo ukifanya unahakikishiwa pepo. Kwa Ramadhani ni kama umetengenezwa urahisi fulani wa wewe upate malipo. Sasa matarajio, alhamdulillah, tumepata malipo na tunamuomba Allah aendelee kutulipa mpaka tufike ukingo wa Ramadhani, lakini lazima kila mmoja apange mpango wake wa kulinda thawabu zake yeye mwenyewe. Hakuna atakayekufanyia kazi hiyo. Kazi ya kulinda thawabu utaifanya wewe mwenyewe. Watoto wadogo ndio ambao wanapangiwa mpango wa kutunzwa usafi wao. Mtoto mdogo akishaogeshwa tayari, mama anamwambia yule mkubwa katika wale watoto, mwangalie mwenzako asije kuchafua huyo. Ni kwamba mama akamtayarisha, yuko safi, lakini kazi ya usafi wake pia apewe mtu mwingine amwangalie. Lakini mtu mzima hafanyiwi hivyo, mtu mzima anajiangalia mwenyewe. Sasa sisi ni wasafi na tujenge tamaa hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni wasafi, tusimjengee mashaka Mwenyezi Mungu, tumjengee hakika Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni karimu. Kazi sasa ya kulinda thawabu zetu tunazo sisi wenyewe. Kwa hiyo watakiwa hivi sasa ukikaa nyumbani ukae kimya, usimtanie Mungu, ukae kimya, utengeneze mpango wako wa kulinda thawabu zako. Thawabu hizo uzilinde, zisikuponyoke hizo, zisifutike hizo, uzilinde mpaka mauti yakukute. Na huku mauti yamekukuta, bado hizo thawabu hujaziharibu wala hujawacha mpango duniani wa kuharibia thawabu. Kwa pia ujiangalie, ukilinda thawabu zako ulinde kwa mpango wa sasa na mpango hata baada ya kifo chako, mpango uwe nao. Kwa mimi hata nikifa, mpango wangu wa thawabu kulinda ni huu. Usije mwenyewe umekufa duniani umeacha mpango, thawabu zako zinaharibika. Kazi ya kwanza ya mpango, ili thawabu zako uweze kuzilinda, usizidishe dhambi nyingi mpaka thawabu zako hizi zikawa chache. Usizidishe dhambi nyingi mpaka thawabu zako hizi zikawa chache. Kwa hiyo Ramadhani ikiisha, ambayo uzalishaji wa thawabu si kama huu wa Ramadhani, sasa uongeze thawabu kwelikweli, kwa sababu ukirudia kwenye maasi unatengeneza dhambi nyingi, zile dhambi zitakuwa nyingi, hizi thawabu zitakuwa chache. Zikiwa chache tayari hazikusaidii tena kwenye mizani, kwa sababu mizani zikihesabiwa dhambi hizi zitakutwa thawabu ni chache, dhambi ni nyingi. Kwa watakiwa kuwe na mpango kamili kwamba mimi katika mpango wangu Ramadhani inakwisha, katika huo mpango ambao Ramadhani imekwisha, uende ukatengeneze mpango wa
Dhambi na kufunga mtambo wa kuzalisha dhambi ili thawabu ziendelee kuwa nyingi na dhambi ziwe chache. Thawabu zikiwa chache, dhambi zikiwa nyingi, zile thawabu hazikusaidii tena. Ili thawabu zikusaidie ni kwamba dhambi ziwe chache, thawabu ziwe nyingi. Kwa katika mpango wetu mbaya ambao sisi tunao ni kupanga mpango wa kuzalisha dhambi baada ya Ramadhani. Huo ni mpango mbaya. Sasa kazi ya kukumbushana ni kwamba kila mmoja apange mpango sasa. Nini atalinda thawabu? Kazi ya kwanza ya kulinda thawabu ni kutozalisha dhambi baada ya Ramadhani. Kazi ya kwanza ya kulinda thawabu ni kutozalisha dhambi baada ya Ramadhani. Kwa Ramadhani ikiisha, ndio watakiwa uwe na hofu zaidi ya dhambi kwa ajili ya kulinda thawabu zako ambazo umezipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kama vile pesa, umepata pesa wewe, hizo pesa mshahara ushalipwa tayari, na unarudi nyumbani ukanunua mahitaji. Pesa hizi usifanye makosa njiani yatakayofanya pesa zikapotea.
Fanya makosa njiani, pesa zikapotea, huwezi kwenda supermarket na maneno matupu kwamba mimi nilishafanya kazi huko na mshahara nilipwa. Sawa, lakini ziko wapi hizo hela zenyewe? Ziko wapi? Hazionekani. Kwa takiwa kila saa thawabu zako, mpango wako wa kwanza wa kulinda thawabu, hakikisha huongezi dhambi baada ya Ramadhani. Na hiyo kazi ni ngumu, sio kazi rahisi, kwa Sababu vile vishawishi vya kutaka wewe uongeze dhambi ndio viko wazi sasa. Pambana navyo, viambie vishawishi kwamba unatafuta radhi za Mungu na hutafuti radhi za watu. Pambana navyo, fikiria aliyopita nyuma alifanya mabaya, kafaidika nini? Wewe kila leo unapofanya dhambi huwezi kuwashinda watu wa zamani. Kuna watu wamepita humu mpaka wanaorodhesha wanawake walio wazini. Kuna watu wamepita humu wanaorodhesha mpaka watu waliowaua. Kama mimi nimemuua fulani, pia nimemuua mimi, wala msiogope. Kuna watu wamepita humu wanasema, ah, ukimwendea mzee fulani, wallahi ukirudi wakuta turubai. Watu wanacheka. Yaani mtu kuua anajisifu nako. Kuna watu wamepita humu sema yule, yule tayari yule. Ah, yule tayari yule. Maana anajisifu katika uzinifu. Kwa wewe huna dhambi ambayo utafanya leo alafu huko nyuma eti wewe umewashinda watu. Hujamshinda mtu, unajishinda mwenyewe, wajiangamiza mwenyewe. Kwa kazi ya kwanza ya kulinda thawabu ni kutorejea kwenye kazi ya kuzalisha dhambi. Watakiwa kazi ya kuzalisha dhambi uisitishe, kwamba mimi namaliza Ramadhani yangu kwa salama, alhamdulillah, na Ramadhani ikifika nafungua ukurasa mpya, nimebadilika mimi, alhamdulillah, nashukuru kupata afya njema nikafunga Ramadhani, na kazi ya kuzalisha dhambi imekoma. Madhara yake nini? Nimesema madhara yake dhambi zitakuwa nyingi, thawabu zitakuwa chache na hazitakusaidia tena. Kazi ya pili katika kulinda thawabu, usifanye matendo ambayo moja kwa moja yanafuta thawabu. Kuna dhambi inaitwa hasad, kuna dhambi inaitwa shirki. Hizo dhambi zinafuta sana thawabu. Dhambi ya hasad, hasadi, Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hasadi inakula mambo mema kama vile kuni, kama vile moto unapokula kuni. Hasadi inakula mambo mema kama vile moto unapokula kuni. Hasadi ni nini? Hasadi ni kuchukia neema alionayo mwenzako, hiyo ndio hasadi. Na ni vile ukakaa neema alionayo mwenzako unatamani imuondokee, hiyo inaitwa hasadi. Lakini ukitamani uwe kama yeye, hiyo sio hasadi. Ukitamani uwe kama yeye au kumshinda hata yeye, hiyo sio hasadi. Hasadi ni kutamani neema ambayo mwenzako anayo, unatamani imuondokee, hiyo ndio hasadi. Kutamani kuwa kama yeye au kutamani kumshinda yeye, lakini neema yake iendelee, hiyo sio hasadi. Na huo ndio msingi wa maendeleo. Ili uendelee, lazima utengeze shamba mfano kwamba mimi nina mpango wangu, nataka nimshinde yule, hata kwenye elimu, hata kwenye uchumi, sio vibaya, lakini usijenge hasadi. Dunia ya leo imejaa hasadi. Dunia ya leo imejaa hasadi. Kutamani neema ya mwenzako imuondokee. Dhambi hii ni dhambi inayomea na kuendelea kila siku, dhambi ya hasadi. Kwa mpango kazi wako mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, hakikisha unajiepusha na dhambi ya hasadi, unajiepusha na dhambi zinazokula thawabu. Angalia moto ukiwa mkubwa, kumbe ule ukubwa wa moto wote ni kwa sababu kuni zinawaka sana. Ndani ya muda mfupi kuni zimekwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatolea mfano wa hasadi, namna inavyokula thawabu. Kwa kama unavyoona ile moto ukizimika, mara kuni zimeisha na thawabu zako nazo zimeisha, una kitu kwa dhambi ya hasadi. Sasa Allah Allah, Ramadhani kisha jiepushe na dhambi ya hasadi, jiepushe na dhambi ya shirki, jiepushe na dhambi ya shirki. La in ashrakta, tukadirie kama wewe ukimshirikisha Mungu, la yahbatanna amaluka, yangeporomoka matendo yako, manake zingeporomoka thawabu za matendo yako. Kwa Ramadhani ikiisha, jiepushe na dhambi ya shirki. Na dhambi hii ni kubwa, inapanuka sana dhambi ya shirki. Kwanza, kumuona Mungu ana wenzake. Pili, kumuona Mungu sifa zake kuna wanadamu wanazo, hiyo ni shirki. Kwa leo kama yuko Muislamu anayeamini kwamba haya nilionayo haya, yule akitaka yaondoke yanaondoka bila kumwangalia Mungu, hiyo nao ni shirki.
Mpaka Mungu atake. Mungu ndiye wa mwisho. Ukiamini kwamba wa mwisho ni huyo mtu, wa mwisho si Mungu, hiyo ni shirki. Kwa dhambi hiyo thawabu zako zaliwa. Sasa Allah Allah, dhambi hii ya shirki ambayo kwa sasa inakuwa sana, wanadamu leo wamefikia mahala wanaogopana wao kwa wao, lakini hawaogopi Mungu aliyewaumba. Mwanadamu leo kafikia, ukimtisha juu ya Mungu haogopi, lakini ukimtisha juu ya mtu anaogopa. Tayari huyo anaamini kwamba mtu ana nguvu zaidi kuliko Mungu. Hiyo ni shirki. Allah Allah, tuitahadhari shirki. Kwa zile dhambi zote za shirki, dhambi za hasadi, watu wajiepushe na dhambi hizo sana, kwa sababu zitatafuna thawabu za Ramadhani yako, thawabu za itikafu yako, thawabu za saumu yako, thawabu za sadaka yako ya tende uliotoa, thawabu za maji yako uliyotenda. Ukiwa na dhambi ya hasadi, dhambi ya kutaka mwenzako neema imuondokee, au dhambi ya shirki, dhambi ya kuona kiumbe fulani ana nguvu kama Mungu. Amini kama nguvu anazo, amini anaweza akadhuru, lakini amini nguvu zake na kudhuru kwake huko hawezi nukta kama Mungu hajamuumba. Mungu ndiye wa mwisho, na ndipo alipotangaza yeye mwenyewe kuwaelezea wale wachawi kule kwamba hawa wanajifunza kule kitu ambacho kinadhuru wala hakinufaishi. Hawa wanajifunza kitu ambacho wanaweza kumfarakanisha baina ya mtu na mkewe. Yufarriquna bihi bihi, yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hawa wanaweza kumfarakanisha kati ya mtu na mkewe, wanaweza, lakini mwisho hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Mungu. Hiyo ndio tauhidi. Hata yule mwenye bunduki anayepiga ile bunduki huwezi ukafa mpaka Allah atake. Allah kama hataki, zitapigwa wewe ziwe risasi ziwazo kwa namba zozote, wala hufi. Na Tanzania kuna mifano mingi tu. Sasa Allah Allah shirki, Allah Allah hasad. Hivi sasa mikoba yote mizito imehifadhiwa, dunia iko salama, mikoba yote mizito imehifadhiwa. Kwa sababu mwezi wa Shaaban, Ramadhani imekaribia, mikoba imehifadhiwa. Ramadhani ikiisha, mikoba inatolewa. Sasa kuna swali, wewe mbona watoa mkoba baada ya Ramadhani? Kwani mwezi wa Ramadhani watu walikuwa hawaumwi? Kumbe mkoba wako ni mkoba mzuri, kazi yako ni kutibia watu. Sasa kwa nini huwatibii watu mwezi wa Ramadhani, wakati mwezi wa Ramadhani pia watu wanaumwa? Ukiangalia sana mawili, ima ni mkoba wa uchawi, ima ni mkoba wa matibabu ya uongo. Kwa ajili hiyo anaona mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mimi ni mroge mtu antaro mfungo mosi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mtengeneze uganga wa uongo wa utapeli wa kutengeneza kitu ambacho wala sitakisomea mahala, nitafanya mfunguo mosi. Haya, fungua mkoba baada ya Ramadhani, lakini ndani ya muda mfupi thawabu zako zote za Ramadhani zitaliwa, kwa sababu huwezi ukamroga mtu wala ukamfanyia mtu ubaya, ila kwanza ianze dhambi ya hasad. Yaani kawaida hasad ndio inasababisha mtu kumroga mwenzake, hasad, kwa sababu unataka neema imuondokee, thawabu zako hizo zinaliwa. Na ile shirki ya kuviamini viumbe fulani ambavyo unavitengeneza kisha ukavipa nguvu kuliko Allah, shirki hiyo thawabu hizo zinaliwa. Sasa hapo ni mahala kutahadharishana sana kwamba jamani, haya tuifungue mikoba na tuitoe na tuwavuru watu, Ramadhani hakuna sawa, lakini tunafuta thawabu zetu na mauti yako huyajui lini. Wakati tunafuta thawabu, hujui mauti yako ni lini. Mauti yako yaweza kukuta wewe thawabu huna hata moja. Sisi tunabakia tulifunga naye mwaka jana. Kufunga naye sio hoja. Hoja thawabu anazo. Allah Allah kulinda thawabu. Hiyo ni kazi ya pili. Baada ya kazi ya kwanza, usizalishe dhambi ili ulinde thawabu. Kazi ya pili, hakikisha ufanye hasadi na ufanye shirki. Kazi ya tatu, tuiboreshe miamala. Miamala yetu, miamala yetu, miamala yetu haitakula thawabu. Miamala yetu itasababisha kunyang'anywa thawabu. Miamala yetu haitafuta thawabu. Miamala yetu itasababisha kunyang'anywa thawabu.
Mtu kafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hamuuzii mtu nazi mbovu, hauzi gari bovu mwezi wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hata kidogo, kama kuna nyumba yatakiwa iuzwe kwa njia ya batili, hati yake imetiwa majani ya chai ili iwe hati ya zamani. Kumbe nyumba ya watu ya mirathi wenyewe waliopangisha wako shamba, wanapelekewa kodi. Huyu kavaa suti asema ni ya kwake, anatapeli, anaiuza hiyo miamala. Maana miamala ile kuuziana, kukodishana, kuwazimana, kukopeshana, kuwekeana rehani, kupeana ajira. Miamala hii tuiboreshe, kwa sababu miamala itasababisha siku ya Kiyama yule uliyemfanyia muamala mbovu atakunyang'anya thawabu au utambebea dhambi zake. Umefunga mwezi wa Ramadhani vizuri tu, baada ya Ramadhani kuisha ukaingia kwenye dhambi ya muamala mbovu. Umemuuzia mtu gari bovu huku unajua ni bovu, umemuuzia mtu nyumba ya mirathi huku unajua hii ni ya mirathi, kesho na kesho kutwa likigutuka atanyang'anywa hela zake, unalijua hilo. Huo ndio muamala mbovu. Umefikia mahala unasema uongo mpaka mwenzako anapoteza pesa zake, waitwa muamala mbovu. Umemwona yatima kwa sababu hana uwezo wa kulinda mali yake, umemnyang'anya nyumba yake kwa sababu hajui kusoma makaratasi. Akiwa mkubwa unamwambia kwa baba yake mwenyewe alikuwa anamsaidia wewe, kumbe nyumba unaolala ni nyumba ya baba yake yule yatima. Muamala mbovu, umekuta yatima ambaye ana pesa zake ukazimaliza pesa zake. Muamala mbovu
kati yako na yatima, muamala mbovu kati yako na wafanyabiashara, muamala mbovu kukodisha, muamala mbovu kuwazima. Ramadhani inapokwisha, Muislamu asirejee miamala mibovu. Ukirejea miamala mibovu, kwa sababu sasa hivi ni Ramadhani, hata wanaokwenda masokoni wanasema masokoni bwana kwa nafuu hivi sasa bwana, lakini siku za kawaida da, huyo muuza nyama akifanya hivi tu, mara kisu kabandika, badala ya kilo moja kauza kilo kasoro na hela akachukua ya kilo kamili. Huyo muuza samaki mashavu katia rangi yale ya samaki, basi ukiyafunua mashavu mazuri wajua samaki huyu ni mpya, kumbe ni watangu juzi bwana, kamtia rangi bwana ya ubuyu bwana yule samaki bwana. Lakini mwezi wa Ramadhani alhamdulillah hawafanyi hivyo bwana. Miamala mibovu, nyumba inauzwa, hati inatolewa, inaonekana hati ni ya zamani kweli kweli, kumbe hati imeandikwa jana, ila kuna utaalamu tu, ukimwagia chai alafu ukaikanza kwa moto ukaitia moshi kidogo, yaonekana ya zamani. Na wanakuja watu wazima, yani vile wanavyokuja mikongojo wale watu wazima, utasema watu wazima kama hawa hawezi kudanganya. Kumbe wale watu wazima wamenunuliwa ili wadanganye, wale wenyewe hawajui kama wanadanganya. Muamala wa aina hiyo, na huku umefunga mwezi wa Ramadhani, kinachotokea ni thawabu zako kuchukuliwa na wale uliowadhulumu. Kimantiki, unaweza ukadhani mtu akiwa hajui utaalamu ukamdhulumu nyumba yake, ukadhulumu pesa zake, ukautumia ujinga wake. Duniani ni mjinga sana yule duniani, lakini akhera yule si mjinga, kwa sababu akhera atakunyang'anya thawabu, na thawabu zina thamani sana kuliko pesa, kwa sababu pesa unatumia duniani alafu unakufa, lakini thawabu unatumia matumizi ya milele peponi. Kwa hiyo ukimfanyia mtu jambo baya baada ya Ramadhani la kimahusiano baina yako na mtu mwingine, kinachotokea ni yule mtu kukunyang'anya thawabu zako siku ya Kiyama. Kwa muktadha huo, Ramadhani iko mwisho mwisho sasa. Kuna kazi ya kujiepusha na shirki baada ya Ramadhani, kazi ya kujiepusha na hasadi baada ya Ramadhani, una kazi ya kutozalisha dhambi baada ya Ramadhani, una kazi ya kuboresha miamala, usirejee kwenye miamala mibovu baada ya Ramadhani. Kazi hii ni ngumu, kila lazima tuifanye. Nje ya hapo, Ramadhani yako imepita bure, thawabu umepata zitaishia siku ya Idi, na baada ya hapo thawabu hakuna. Sasa ili mpango huo usiharibike, wako waliopanga kwamba Ramadhani mosi tu ana kimada wake anayeziniana naye, kwa hiyo atamuita na tayari kishamuagizia, Ramadhani imeisha. Mwingine hakumsafirisha kwa sababu hana uwezo, alikuwa naye chumba kimoja, hana uwezo vyumba viwili, lakini asema mimi nilikuwa shehe, wala mimi sigusani naye kamwe Ramadhani yote, eti saumu yangu vipi? Na ukimwambia we saumu yako ina matata, hatafunga.
Basi saumu yako sawa, lakini basi wewe huoi. Nitaoa shehe, wajua bana mambo tunajipanga panga kidogo. Lakini anakaa na mwanamke ambaye hajamuoa chumba kimoja mwezi wa Ramadhani na anafunga. Ni Muislamu, lakini utafanyaje? Ni mteja wako huyo, huwezi kumfukuza. Sasa anaingoja Ramadhani ishe ili apate uhuru. Anakaa na mwanamke hajamuoa wala hana mpango wa kumuoa, na atazinia naye mfunguo mosi, na kishapanga mpango mfunguo mosi kuziniana naye. Sasa huyu anataka kuzalisha dhambi nyingi baada ya Ramadhani. Mbali ya hao walevi sasa, ambaye kapanga mimi nitalewa siku ile mpaka nilipize ile ambayo nilikosa mwezi mzima. Kwa nini? Anachoamini yeye, na hayo ni makosa kwetu Waislamu wengi. Sie tunaamini kwamba hizi ibada ni kama unavyoona mtu aliyefunga biashara. Biashara zina kawaida moja, unafanya biashara gulio mchana kutwa, jioni wachukua zile pesa wazifunga, na wachukua na bidhaa zako wazifunga, alafu unafungia store na yeye watoka nje kidogo na kupumzika. Sasa wako watu wanaamini kwamba Ramadhani nayo iko hivyo. Kwa hiyo ukitoka kule nje, hizi huku ziko salama, pesa ziko salama na bidhaa ziko salama. Ramadhani haiko hivyo. Ramadhani ni kwamba zile pesa zako ni thawabu, ukitoka nje unaoyafanya kule yanatafuna hizi pesa. Sio kwa maana yake ukifanya kitu huko hizi ziko salama, hizi thawabu haziko salama. Kwa baada ya Ramadhani watakiwa ujenge usalama wa bidhaa zako ulizochuma mwezi wa Ramadhani. Allah Allah, Ramadhani inaelekea mwisho. Sasa kila mmoja akapange mpango wake. Yule aliyemwambia jirani yake mwache anitukane, lakini Ramadhani ikiisha atanitambua, mwambie usirudie huko tena. Ramadhani imekwisha, lakini Mungu aliyeumba Ramadhani yupo. Yule ambaye kapanga mpango, alikuwa na mabaya yake anayafanya na anangojea Ramadhani ishe ili arudie, kwa sababu katika Ramadhani anaheshimu sana Ramadhani. Anasema mpe nasaha, mwambie yule Mungu, maana wewe Ramadhani huheshimu siku, unamheshimu Mungu. Yule Mungu uliyemheshimu katika Ramadhani, Mungu huyo yupo, habadiliki, lam yazal wala yazal. Yule aliyepanga ndugu yake aliyekuwa kidogo anamsemesha mwezi wa Ramadhani, Ramadhani hii inaelekea mwisho, atarudia kumnunia tena, mwambie Ramadhani inaondoka, lakini Mungu yupo. Na wale waliokuwa na ukarimu mwezi wa Ramadhani, wakarimu sana, masha Allah, na Allah walipe wakarimu wote, lakini wao wanaamini Ramadhani ikiisha wanaacha ukarimu mpaka jamii inateseka. Kazi yao waambiwe, yule Mungu aliyekulipa thawabu katika Ramadhani, Mungu huyo bado yupo na atakulipa baada ya Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inaelekea ukingoni. Kazi yetu ya kuambiana ni kila mmoja amwambie mwenzake mpango wake wa kulinda thawabu. Habari ya mtu kukamia, hasa anajiandaa, yani anajiandaa kwamba mi bwana hapa najiandaa, siku yangu itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hilo jambo la hatari, tuambiane. Baadhi yetu katika mafamilia yetu, katika majumba yetu, kuna laana ya kuwachukua watoto wa kike na watoto wa kiume, wanakwenda baharini, alafu kule baharini wanavua nguo, wale watoto wa kiume na wa kike wanaishi kama wanyama kule baharini, na huku magari walioyakodisha, ambao sisi wazazi ndio tumetoa pesa, sisi wazazi ndio tumetoa pesa hizo, magari walioyakodisha yako pembeni mwa bahari. Watu hawa wanaomchezea Mwenyezi Mungu wakiwa wako 95% uchi, hao wanafurahika eti wanafurahia Eid. Au kazi yetu ni kuwapa nasaha kwamba jamani, tafsiri ya kufurahikia Eid tafsiri yake sio hiyo. Eid ni kufurahikia kukamilisha ibada kwa salama, kwa sababu wenzetu wengine hawakujaliwa kuipata ibada hii. Sio maana yake kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu baada ya kwamba alikataza maasi hayo. Kwa hiyo liko kundi ambalo sasa hivi lishakodisha na magari, lishaweka oda, na watakwenda wanawake na wanaume, watakwenda baharini, watakaa ufukweni, watavua nguo zao, watakaa 90% uchi, watu wa kiume na watu wa kike. Wakiulizwa wameenda kufurahikia Eid. Sisi kazi yetu ni kila wazazi watoe nasaha kwa watoto wao. Ama ushapata ajali watoto, au ushapata ajali watu wamekufa, wamekuja misikitini, Sitalia, tukishalia tutawaswalia, tutawaombea dua tu, lakini wewe mwenyewe tafakari, ni mauti mazuri hayo? Eti mauti ya mtu iliyokuwa gari yaendeshwa na mlevi, mlevi kesha lewa, aendesha gari baada ya kutoka kwenye starehe zake, gari kaibwaga, walevi wenzake wamekufa, lakini walevi wa Kiislamu waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eti hao tumwambie Mungu, wewe Mungu wewe, twakuomba hawa uwaweke katika firdausi yako, na firdausi yako wewe Mwenyezi Mungu ni pana. Tutaomba ni kweli, lakini je, wewe mwenyewe inakwambia hiyo dua ndio dua hiyo? Inakwambia hivyo? Kullu ummati, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man ya aba ya Rasulallah, wakasema nani anakataa mwenyewe e Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala man ata'ani dakhala aljanna, ambaye anamtii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na anayeniasi kakataa. Sasa leo mimi namwambia, namuomba Allah, Allah nakulilia, ya Rabbi, mjomba wangu huyo mpeleke peponi, ya Rabbi mpeleke. Mwenyewe hataki, hata anapelekwaje? Hataki yeye mwenyewe. Sasa kwa hadithi hii mwenyewe hataki kuambia na kuomba ya Rabbi mpeleke huyo, naiomba, hataki mwenyewe. Kuna sahaba mmoja alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee Mungu mimi niingie peponi, niombee Mungu niingie peponi. Mtume akamwambia sawa, lakini na wewe nawe nisaidie kuswali sana. Kumbe mtu kama anataka pepo aswali sana, huku naye Mtume anaomba, Mungu nakuomba mja wangu ule mpeleke peponi, na yeye amsaidie Mtume kuswali. Yani kazi watu wasaidiane, Mtume akusaidia dua ili uende peponi, na wewe msaidie Mtume kuswali sana. Mtu haswali, sikukuu imefika, kaenda baharini kakaa uchi kule baharini, kalewa, anarudi dereva kaiangusha gari, kavunjika miguu, kafa. Alafu sisi tukawa msikitini tumwombea apate Firdaus, sikumchezea Mungu huko, lakini tutafanya kwa sababu ndio Uislamu. Muda kwa tunaamini huyu kafa anayo la ilaha illa Allah, tutamuombea. Lakini je, wewe mwenyewe unayeombewa unayaona maombi haya atakubebayo? Allah Allah, kazi ya kulinda thawabu ambazo tumezichuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilisema na narudia kusema, katika jambo baya linaloharibu thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kurejea katika zinaa. Kwa nini watu wazini jambo ambalo njia yake mbadala ipo na ni nzuri? Mwanamke aliyekubali kuziniwa tayari kishakubali kuhusiana na mwanamume huyo. Kwa nini mwanamume hamuoi? Kwa nini? Wakati Uislamu umerahisisha. Akiwa si Muislamu, simwambie abadilishe dini, maana kama akakukabidhi mwili wake wote hajabakiwa na nguo hata moja. Sasa huyu hawezi kukabidhi lipi? Yaani lipi ambalo kwake ana wivu nalo akukabidhi lipi? Mwambie asilimu. Kama ni Muislamu mshike mkono, nenda naye kwa babake, baba, mimi nimekuja na nilisema kwamba ndoa ya jioni, biashara jioni ndio shadoda hivyo. Yule mzee wakija wale asitafute maneno mengi, ambe kaa kwenye kiti, awaite wazee wenzake wawili ambao anaswali nao msikitini, wawili. Hawa wazee wawili wanaitwa mashahidi. Yeye mzee anaitwa walii, yule binti yake anaitwa mke, yule kijana anaitwa mume, na yeye tamko lake ni nguzo tano hizo. Katika Uislamu nguzo za ndoa ni tano: ni mume, ni mke, ni walii, ni mashahidi wawili, ni tamko la kuolea. Amshike mkono mkwewe, ah, mkwe wangu, mama, mimi nakuozesha hapa, lakini mahari yako huyu atakupa baadaye. Sasa hivi maskini ya Mungu, mkwe wangu hana kitu huyu sasa hivi. Amkamate mkono, ah, habari mzee, mimi sijajipanga. Baba, ondoa wasiwasi, haya ninayofanya hapo wala hayazuii kama kujipanga wewe. Amshike mkono amwambie, we fulani bin fulani, nimekuoza binti yangu fulani, huyu hapa, huyu kwa mahari yake kiasi kadhaa. Yule aseme nimekubali kumuoa binti yako fulani huyu kwa mahari yake kiasi kadhaa. Ndoa hiyo tayari ni sahihi, kwa sababu imekamilisha nguzo zote, ingawa haina hotuba, haina fatha, haina dua, haina ubwabwa, haina majirani, haina vigeregere, haina chochote, lakini nguzo tano zimetimia. Ha, hiyo biashara ya jioni pia jamani ngumu, mpaka watu waendelee kuziniana, mpaka watu waharibu Ramadhani zao. Kwa hiyo usirudie bure kwenye zinaa. Yule mwenzako ambao unamuona ni mwenzako, yule mshike mkono kwa babake, Tena kuna wakati mwingine kwa baba yake kwenyewe mpeleke wewe, kuna wakati ule mwanamke ndio akupeleke wewe. Sasa yategemea ambaye mawaidha amemkolea ni nani. Naenda pale, piga magoti kwa baba, baba mimi nisamehe, nimevunja utaratibu, pengine katika utaratibu wenu nyie ni mpaka waje wazee, lakini mimi ninakuomba niozeshe huyu. Na yule mzee ni mtu mzima, ana uwezo wa kujua kwamba madhali huyu mwanangu kaja hivi, jambo limeharibika sana hivi. Amshike mkono tu, amwambie nimekuoza, lakini aite mashahidi wawili, nimekuoza na yule aitikie nimekubali, ndoa tayari. Ambaye mwanangu, wewe unapenda kujipanga, handa kajipange eh? Kwa wakati wote ukija nyumbani hapa, karibu kiti, kaa nyumbani, pana uji, pana chakula, utakula, kwa sababu ni mke kamili, kwa sababu ni mume kamili. Tabu iko wapi? Zinaa ndio inayoharibu saumu nyingi, zinaa ndio inayoharibu thawabu nyingi, zinaa ndio inayoharibu mipango mingi ya maisha baada ya Ramadhani. Allah Allah, watu waiepuke zinaa, kwa sababu zinaa ina kasoro nyingi nyingi sana. Moja katika kasoro za zinaa ni kulipizwa. Kulipizwa, kila unavyojifanya unawazini mabinti wa watu kwa kutumia cheo chako, kwa kutumia fedha zako, kwa kutumia umaarufu wako, fahamu utalipizwa tu, na wewe mabinti wako wataziniwa hivyo hivyo. Wewe mwenyewe leo unamchukua binti ambaye ni hohehahe tu, umemweka ndani, anakufanyia kazi, unamdhalilisha, unamgeuza mke bila ujira, wala hutaki kumuoa kwa sababu mfanyakazi ni mtu duni sana. Lakini si duni kulala naye, ni duni kwamba yuko pale kwenye kulala naye, humuoni duni. Kafikia mahala unamdhalilisha hivyo, unajiona wewe mtukufu, sawa. Lakini na wewe nawe mwanao utamsomesha, atakuwa na PhD yake na madigrii na manini, anakuja kuchukuliwa na mtu wa hovyo sana. Tena kibaya zaidi, yule mtu anakuja kutangaza ndoa, asema nataka nioe kwa sababu huyu binti mimi tayari nishakuwa nishalingana naye tayari. Wataka mwanao akatae, mwanao mwenyewe ndio ampenda huyo. Sasa unashangaa wewe mwanangu, watu wote waliojaa, watu wenye viwango, mama baba yako mimi nina uwezo, huna mwanamume ila huyu ambaye katoka masikio ha? Huyu ambaye anakuja suruali yaanguka aizuia mbele ya mimi mkwewe, ndio mama waniletea huyu mimi. Wakati mama amleta huyo, kumbuka na wewe uliwafanya nini watoto wa watu wakati ule. Hayo malipo. Zinaa ina kawaida ya kukubali kulipwa. Zuni ya bihi husalimiki abadan. Wataka uwalinde watoto wako, usiwazini watoto wa watu. Wataka umlinde mke wako, usiwazini wake za watu. Ukiwazini wake za watu, mke wako atafanywa mpango wa aziniwe, na kama hilo halikuumizi, maana madayuthi leo amejaa, ambao hata mtu mkewe mwenyewe akamtoa, bora apate pesa tu. Ule udayuthi umekuwa mwingi. Ikishakuwa yeye mwenyewe za kuwa mke, ataogopa yeye kumtoa mkewe. Yaani yeye mwenyewe kafikia kawa mke na unaona fahari, utakuja kumwambia zuia mkeo, kuna habari ya wivu. Wivu gani anao? Hana wivu na mwili wake yeye. Huo si mtihani? Allah Allah, Ramadhani inaelekea mwisho, tutumiane meseji, tuambiane, tulinde thawabu zetu, na siku ya Kiyama Mungu hatoangalia saumu yako, ataangalia thawabu zako. Siku ya Kiyama ni kama swala, sijida yako haitakusaidia kitu, itakusaidia thawabu zipo. Kama thawabu hazipo, mbakia na sijida, sijida haitasaidia. Kama thawabu hazipo, mbakia historia kwamba mimi nimefunga sikumbuki, yaani mimi nimefunga niseme na miaka 68, yaani sikumbuki kama niliwahi kula mimi, sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki. Haisaidii kitu. Kinachosaidia, je, hizo thawabu za miaka 68 za kufunga wewe unazo? Je, hujafanya matendo ya kuzila thawabu? Je, hujadhulumu mali za watu? Siku ya Kiyama utawalipa thawabu hizo? Hujafanya shirki? Hujafanya hasadi? Je, hujaharibu miamala? Inakuwaje leo Muislamu na Muislamu wanadhulumiana mali, alafu Muislamu mmoja hajali? Kuna nini? Allah Allah, Ramadhani inaelekea mwisho, ya mwakani majaliwa. Sasa hivi kuna kazi ya kuhesabu tu, Ijumaa ya mwisho, Jumamosi ya mwisho, Jumapili ya mwisho, kila siku ilikuwa ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Kuipata nyingine majaliwa. Kujua kama unaweza uipate usiipate, mfikirie mwenzako wa mwaka jana. Hicho ndio kipimo. Usitafute sayansi au shehe mkubwa au sharifu. Sema yawezekana mwakani ikawa katika upande wa namba mmepungua mie, maana fulani alikuwa anaswali pale, au jirani yangu mimi namjua, kijana mwenzangu mimi namjua, leo hatunaye, isikaa mwakani ni mimi. Mimi bwana najirudi kuanzia leo mimi basi.
Hawa wanadamu hawa wakiniona mjinga mimi sawa tu, lakini mimi namrejea Mola wangu. Inna min dhufi lyaqin an turdhiya nnasa bisukhti llah, katika unyonge wa yakini ni mtu kuwaridhisha watu kwa lengo la kumuudhi Mwenyezi Mungu. Malo kijana anaweza kuwa kuzini hataki, lakini wenzake wanamcheka. Sasa lazima naye azini kidogo ili aonekane ni kijana, sababu anachekwa bwana. Sasa bora awaridhishe wale wahuni ili naye alau awe kazini, hata kama mwanamke mmoja, wenzake wana watatu, wana wanne, yeye ana mmoja, kuna nini? Siku ya Kiyama mtu wa aina hiyo atalia, alafu wale hawatomsaidia kitu. Allah Allah, tulinde thawabu zetu. Allah Allah, kila mmoja amuhusie mwenzake kulinda thawabu, ili tulichokipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tufike nacho salama kwenye mizani. Tulichokipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tufike nacho salama kwenye mizani, na kikawe kingi kuliko dhambi, ili kisaidie. Vinginevyo itakuwa kazi yote ya kukesha, kazi yote ya kushindana njaa, kazi yote ya kupata kiu haikuleta tija, na hayo sio malengo. Mwenyezi Mungu atufungulie. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.